Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo amewaapisha viongozi mbalimbali aliowateua hivi karibuni katika hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Taarifa zaidi na Abel Kilumbu.
Rais Dr. Samia amesema mabadiliko ya uongozi ni sehemu ya utaratibu wa kawaida wa kuboresha utendaji serikalini na kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma kwa wananchi, na kwamba uteuzi wa viongozi hao umezingatia uwezo, uzoefu, uadilifu na rekodi nzuri walionayo katika utumishi wa umma.
Kwa mabalozi wetu wote wapya, mimi niwatakie kazi njema popote mtakapopangiwa vituo vyenu. Kwenye ubalozi lazima upeleke credentials kwenye nchi unayompeleka mtu na CV yako, wakusome wenyewe, wana njia zao, watakutafuta mpaka wakikubaliana na wewe wanatuambia sawa, tuletewe. Kwa hiyo tukipata hizo sawa tuletewe, tutawapangia vituo vyenu. Lakini tunatarajia mtakwenda kuiwakilisha Tanzania, mtakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania na mtakwenda kufanya kazi na mtakaowakuta kule. Nyinyi ndio wasemaji wa Tanzania katika maeneo utakayowapanga. Kwa hiyo ukishusha heshima, umelishushia taifa lako heshima. Kwa hiyo niwatakie kazi njema mtakapopangiwa vituo vyenu.
Akitoa maelekezo mahususi kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Christian Makonda, Rais Dr. Samia amemtaka kusimamia maandalizi ya mashindano ya AFCON 2027 ambayo Tanzania ni mwenyeji.
Mnaelewa kwamba tuko kwenye maandalizi ya AFCON na hii ni kazi nzito. Sisi ndio wenyeji pamoja na wenzetu, lakini wanaoangaliwa kwa jicho kubwa zaidi ni Tanzania. Kwa hiyo nendeni kajipangeni vyema. Ni imani yangu kwamba waziri anayetoka atakukabidhi mambo yote kama walivyojipanga na utafuatilia vya kutosha.
Viongozi walioapishwa ni Profesa Palamagamba Kabudi katika nafasi ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Kazi Maalum, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Christian Makonda, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Patrobas Katambi, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Richard Stanislaus Muyungi, pamoja na viongozi wengine wakiwemo mabalozi wapya. Abel Kilumbu, EATV Habari, saa 1.
Asante Abel Kilumbu kwa taarifa hiyo na